Bendera chuma. Chuma chuma
Sisi tumekuja kuwaona ndugu zetu. Lengo la kuja hapa ni kuwakabidhi zawadi ambazo sisi tumependekeza tuweze kuwakabidhi. Tuwakabidhi walimu na uongozi wa shule. Mimi nafikiri tunaomba uongozi, mwalimu mkuu, tunaomba tukabidhi zawadi ambazo tumekuja nazo kwa heshima na taadhima.
Kwa majina naitwa Saifa Kasim Saidi, nasoma shule ya msingi Masasi darasa la saba. Napenda kutoa neno shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, nasema asanteni sana wana kikundi yote na nawashukuru, Mungu awabariki.
Shukrani kwa uongozi wa jogging, mwenyekiti na vikundi vyote kwa kuja shuleni kwangu kuja kufanya matendo ya huruma. Si jambo rahisi, ni Mungu amewaleta kwetu. Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipotoa, mje tena shule ya msingi Masasi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Asante sana mwenyekiti, na wengine wote tunawapenda wote.
Wageni ni watu tukufu, wanang'ara kama nyota mbingu, weupe ni kama maziwa, wageni wamepokelewa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa MKUTI Fitness Center kwa kunialika kuwa katika tukio hili muhimu sana. Lakini pia siku ya mazoezi leo hii sio siku ya mazoezi pekee, bali ni siku ya kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa afya, mshikamano, nidhamu. Mazoezi ya viungo ni njia bora ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari, unene uliopitiliza, vilevile kuongeza nguvu, furaha na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Yaani haya mnayoyafanya, sisi kwa upande wa serikali mnatuondolea gharama, kwa sababu jamii ambayo haifanya mazoezi kama mtu wenyewe inasababisha magonjwa. Huo ni uhalisia na ukweli ambao haupingiki, kwa sababu hata tunapoangalia budget za kuleta madawa, kama jamii nguvu kazi inakuwa ni wagonjwa, nchi haiwezi kuendelea. Kwa hiyo napongezeni tena kwa mara nyingine kwa viongozi ambao wameanza wazo hili na vikundi mbalimbali ambavyo vimeandika vya kufanya mazoezi, mnaisaidia serikali kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Lakini pia niwapongeze viongozi na wanachama wa MKUTI Jogging Center kwa juhudi mnazozifanya kuhamasisha wananchi kushiriki mazoezi kama mnavyofanya, mchango mkubwa katika kujenga jamii na kujenga jamii ya afya na nguvu. Nitoe wito kwa wananchi wote, hasa vijana, wanawake, kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Afya ni mtaji mkubwa na maendeleo ya binafsi, familia na taifa kwa ujumla. Lakini pia amenielekeza hapa kuna changamoto ambazo mbalimbali tunazipata, na nimeshapata kusikia hapa kuna tatizo la ushirikishaji na viongozi wa halmashauri. Ninaona nilichukua hili na vile nimeomba nipeleke kwa viongozi wa juu, na niwaambie, wakati nakuja hapa nilikuwa nimemwaga mheshimiwa mbunge wetu Dr. Leonard Akwilapo ambao ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, kwamba nimealikwa na MKUTI Jogging Fitness Center, anawasalimia sana, mnasalimiwa sana. Ameenda kwenye ibada, nafikiri mchana huu atakuwa anaondoka Mtwara kwa ndege, anahitajika Dar es Salaam na moja kushinda huko Zanzibar, atakuwa anaenda Arusha. Kwa hiyo nilisema ngoja nilete salamu zake, na yeye ni mpenda michezo sana, na ninawaahidi nitaenda kukaa naye, nitaenda kuelezea vikundi vya michezo ili atakapokuja tena, hata nyinyi viongozi mkutane naye tuangalie namna ya kuboresha hizi shughuli za michezo ili kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo nawaahidi.